Sasa lakini pia kauli nyingine ambayo ilizungumzwa na CEO wa bodi ya ligi Almas Kasongo ni kuhusiana na wasemaji wa hivi vilabu, akawataka kutotumia maneno ya dhihaka kwa ajili ya kuwasilisha ujumbe, badala yake wajikite zaidi kwa ajili ya kuvisemea vilabu vyao. WILSON ORUMA, nadhani nini ambacho umekipata kupitia kwa CEO? Inawezekana kuna maneno ya kadhia, kuna weledi ambao ulikuwa unakiukwa kupitia hawa wasemaji, matamshi ambao walikuwa wanayatoa.
Yeah. Na hiyo of course tumezungumza mara nyingi, si ndio? Kwamba wasemaji hawa na imefika hatua wanaona kwamba hivyo wanavyozungumza, kwa sababu wao utetezi wao ni kwamba hiki ndio ambacho mashabiki wanakitaka, si ndio? Lakini mwisho wa siku lazima kuwe na
Weledi uzingatiwe.
si weledi uzingatiwe, lazima kuwe na standard, si ndio? Yani of course hayo maneno yao bado wanaweza kuyatumia kwa sababu of course yanachangamsha, yana burudani yake, yana utamu wake kwenye football yetu, lakini changamoto ni kwamba sometimes kuna yale mambo ya kupitiliza, so umeelewa? Kuna mambo ya kupitiliza. Kwa hiyo nafikiri issue ya kanuni imekuwa ikililiwa sana. Kwa hiyo shout out again kwa bodi na TFF. Kuna malalamiko mengi ambayo tumekuwa tukiyaona kwenye ligi and finally wanakwenda kuyatengenezea kanuni kwamba changamoto ambazo zinatokea kwenye kila season wao wana usikivu na wanakwenda kuyaletea majibu. Tulikuwa na hiyo issue ya kikanuni ya kucheza Zanzibar msimu uliopita, lakini tuna issue hii ya wasemaji ambayo imezungumzwa mara nyingi sana. Kwa hiyo nafikiri ni jambo jema kidogo kwa, ingawa wakati mwingine wakipitiliza zaidi, ziko kanuni ambazo zilikuwa zinawabana,
Ndiyo, na kuna wapo tayari ambao walishafungiwa, wameadhibiwa, wamelipwa faini.
watashafungiwa. Yes, nakumbuka Zaka kashachukua chuma, Ali kashachukua chuma, nafikiri alipigwa 500,000 ile, nakumbuka. Umeelewa? Kwa hiyo hiyo ilikuwepo, lakini kama inaongezeka zaidi kuwafanya wawe proper, weledi uzingatiwe, nafikiri ni jambo jema.
Mimi nitakuwa tofauti kidogo, yaani ninapenda marekebisho ya kanuni hizi tunazoenda kuzitumia yakalenge kwenye mchezo zaidi. Unajua hizi ni hulka na silka ya mtu kwenye kuongea, kuwakilisha. Unajua eh?
Na nilikuwa nataka nikuulize mpu wangu swali moja tu kwamba kuna aina mbalimbali za kuwasilisha ujumbe kwa hadhira. Kuna aina fulani labda matani matani, kuna kuchekesha, kuna seriousness. Inategemea na namna ambavyo umejiweka mwenyewe. Unataka kuwasilisha maudhui yako kwa namna gani? Uone kwamba tutawabana sana.
Yes, kuna ya ndo maana sioni kama hili linaweza kunyanyua mpira wenyewe. Lakini unaponiambia tumekarabati uwanja, tumeruhusu uwanja huu, unaona kabisa standard ya mpira inakwenda kunyanyuka. Kwa hiyo hata bodi na wanaotunga hizi kanuni wangejikita kwenye zile ambazo zinaleta manufaa ya moja kwa moja. Kwa mfano, kuna changes zimewahi kufanyika. Alikuwa Jerry Muro kwenye nafasi ya usemaji, alikuwa na uwezo wa kuwakilisha ule tunaouona. Wale walikuwa wanacharuana na ndugu yake Manara, lakini baadaye alikuja Dismas Ten. Nature yake, hulka yake ni mtu mpole, mstaarabu, anaendesha kistaarabu. Watu wakanungunika kwamba bwana, tunataka mtu ambaye yes, machepe.
Machepele. Yeah.
Sijui msamiati huo umeukopa wapi machepe.
Hapana, machepele.
Msamiati machepele.
Machepele kama machepele, inaeleweka hivyo bwana.
Naam, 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 naam.
Kwa hiyo ndio kusema hawa wengine ni machepele.
Sasa aliyechangamka sana.
Aliyechangamka sana, amechangamka sana.
Hapo ndio kusema hawa wengine ni machepele.
Aliyechangamka mpaka kupitiliza. Wapo ndio machepele wamechangamka kupitiliza
Kama
Kwa hiyo vionjo fulani watu wanavihitaji, ila tutengeneze kanuni zinazoustarabisha mchezo, zinaosogeza mchezo wenyewe kiujumla.
yani.
Athari ya msemaji inabaki kwenye klabu tu, lakini sio movement ya pamoja kwenye kutoa mpira pale ulipo kuupeleka mbele. Lakini unapozungumza kwenye kanuni nzuri, tumeutawanya mpira, tumeruhusu Zanzibar, mimi nakupigia makofi. Lakini ukiniambia umemfungia au umemlimit msemaji, sioni kama kuna hoja ya maana au kuna tija kwenye kumlimit msemaji. Fedhuri au neno fedhuri, zile ni silika za mtu. Kuna mtu mwingine hivi anaweza kuna neno akalitamka ukasema Kinywa chako hicho mbona sijawahi ku experience.
Nashangaa kabisa.
Yes, kwa hiyo hata kama hii ni sehemu ya ajira, kuna mtu mmoja aliwahi kusema hivi, ili uwe msemaji wa hivi vilabu ni lazima uchetuke. Umenielewa?
Unaona tunarudi pale pale, narudi kwenye machepere.
Machepele. Umenielewa? Sasa huu kazi ile na silka ya
Lazima uwe na uwehu fulani hivi.
Ndio maana kama mazungumzo yake kitu kizuri sana kwamba wakati wa Dismas Teno akawa anasema kwamba mpole sana, tunamtaka mtu ambaye machepere.
ndio. Mpole sana, yes, ndugu yangu yule
Hata Sendeu pia.
Sendeu ya
Amechangamka, yani changamka kidogo.
Sendeu pia alikuwa na upole fulani. Clifford Mario Ndimbo alikuwa na upole fulani pia.
Ndimbo, yes.
Nadhani hapo bodi ya ligi wamejenga kutumia lugha ambayo ni ya staha. Wilson.
Nafikiri ndo hapo. Yani lazima, sababu kuna wakati kuna baadhi ya maneno ambayo vijana, unajua hizi timu ni kubwa na fan base huwa ni kubwa, so kuna wakati unaweza ukajisahau. Unasema unajisahau, unakimbia mpaka unapitiliza kwenu. Umeelewa? So hiyo inatokea. Umeelewa? Na unakuta mtu ni kweli kapitiliza, na hata ukimpa nafasi ya pili, unajua anaweza asizungumze kile ambacho alikizungumza, lakini ni hizi timu na msukumo ambao upo, nakuta sometimes wanakosea. Lakini again mimi nasema bado uburudishaji wao bado imekuwa ni kitu kizuri sana kwenye mpira wetu. Unajua yako maneno kwamba kwani lazima wazungumze hivi, au wewe ushakumsikia msemaji wa Arsenal anazungumza kwenye namna fulani, ushakumsikia msemaji wa Man United?
Anazungumza.
No, sio lazima tuwe kama Arsenal, sio lazima tuwe kama England, au sio lazima tuwe kama Hispania. Bado tunaweza kuwa bora katika namna yetu kwa vitu vyetu, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo viko Tanzania haviko Hispania wala haviko nchi nyingine yoyote.
Japo uliowataja au mpira wao uko mkubwa kuliko wetu.
Yes, umeelewa? Au kwa hiyo bado tunaweza tukafanya vitu vya aina yetu, vya kwetu kwetu ambavyo tuna enjoy, si ndio?
Kwa maana mpira wetu kivyetu vyetu.
Yes, mpira wetu kivyetu vyetu tuna enjoy, tunafurahia vijembe na utani unaoendelea, lakini issue ni kupitiliza.
Au ndio pale nakumbuka sasa msemo wa moja kati ya wahamasishaji wazuri sana wa timu ya taifa Bongo Zozo, anasema maneno asiyoumiza.
Maneno yasio Bongo zozo.
Maneno yasioumiza.
Bongo Zozo.
Mimi nasema maneno kidogo, vitendo zaidi.
Vitendo zaidi. Inategemea sasa watu ndio hawataki maneno machache, hawataki maneno kidogo, vitendo vingi.
Yeah.
Wanataka maneno machache, vitendo viwe vidogo.
Wanda vice versa.
Yaani imekuwa vice versa. Wakati dunia inaenda clockwise, sisi tunakwenda anti-clockwise.
Anti-clockwise.
Shangazi clockwise. Shangazi clockwise.
Shangazi, anti-clockwise. Sawa, yote kwa yote, mwisho wa siku sisi tunawapongeza bodi ya ligi kwa mabadiliko yote ambayo wameyafanya, na tunaamini kabisa kwamba ni katika kujenga ligi yetu na katika kuiboresha na kuimarisha zaidi, kuongeza weledi.
Of course.
Unajua katika zama hizi kama sehemu hakuna weledi, hakuna nidhamu, mambo pia yanakuwa yanakwenda shagala bagala.
Naambiwa
Mambo yanaenda msege mnege.
pia imefanyika marekebisho ya kanuni ya ulozi, imani za kishirikina.
Ulozi, imani za kishirikina.
Tulikuwa tunaimba mara kadha wa kadhaa
Yes, na hiyo kwamba pesa ni kidogo.
zitengenezwa. Hiyo pia naona
Kwa hiyo
Sawa, kwa mantiki hiyo, kwa mujibu wa Tiga na WILSON Oruma, Zanzibar watanufaika zaidi kuliko timu zenyewe ambazo zinakwenda kucheza pale.
no, hata timu ambazo zinakwenda pale always zitanufaika.
Zinanufaika na nini?
Nanufaika kwa vitu vingi. Uwanja wa New Amaan ni uwanja mkubwa, si ndio? Uwanja mkubwa, uwanja mzuri. Kwa hiyo issue ya biashara ni moja kati ya vitu ambavyo vilabu vingi, kwa mfano unawasikia Coastal Union ambao wao tayari wameweka wazi kwamba kwa sababu sisi na Zanzibar na Tanga ni karibu tu hapo, yes, kijiografia.
kijiografia, yes,
Kwa hiyo wao wameweka wazi kwamba sisi kuna baadhi ya mechi ambazo tutacheza Zanzibar, na ukizingatia wao nafikiri uwanja Mkwakwani bado uko kwenye matengenezo, kuna huo wasiwasi kwamba pengine kwenye mechi za mwanzo wasichezee pale Mkwakwani, umeelewa?
matengenezo.
Sasa kwenda Zanzibar, eneo ambalo passion ya mchezo wenyewe iko juu sana, Kwa hiyo ni kitu kipya kwao, si ndio? Kwa ligi ya bara ambao kusema kweli tunazungumza ligi namba 5, namba 6, of course ilikuwa namba 5, sasa hivi tunaambia imeshuka mpaka namba 6. Football ipo kwenye television, si ndio? Football iko television inakwenda across Africa. Kwa hiyo kuna vitu vingi kibiashara ambavyo timu ambazo zitabahatika kwenda Zanzibar watafaidika kwenye hilo.
Okay, najaribu kuangalia katika swala la kibiashara, bado Zanzibar ndio ambayo itakuwa inanufaika zaidi.
Yes, na kwenye pointi nyingine ni kwenye pitch, kufaidika kwenye pitch. Hii pitch imekarabatiwa siku chache zilizopita, still iko standard. Mwalimu unaweza kutengeneza, kuimplement mbinu zako, unaweza kuzitumia vizuri hapa. Unaweza kuzitumia vizuri kwa sababu ya acceleration pale chini. Mara nyingi huwa tuna utani wetu kwamba kuna viwanja viko mithili ya tangawizi. Unapiga mpira uende hapa, unaakisi, unagonga kwenye kitu, unaenda kwenye direction nyingine. Unamtoa mchezaji ana spend,
Yani unapasiwa lakini mpira unauomba, tafadhali naomba nikutulize.
naomba nikutulize, yani unaenda direction nyingine.
Tafadhali.
Kwa kuwa kiwanja kimekarabatiwa katika maeneo yote kuanzia eneo la kuchezea ambao ndo FIFA wana consider ile kwamba eneo la kuchezea liko standard. Mtu anayekwenda kucheza kule, kama umetengeneza mbinu zako unaweza ukaenjoy. Tuchukulie kuna sijui tuseme ni rumors au manunguniko kwamba kuna wachezaji wakubwa kwenye vilabu viwili vya Kariakoo, Simba na Yanga, viwanja vya mikoani vinawashinda. Ndio maana unakuta lineup huwa zina change. Lakini unapocheza Zanzibar, kwa mwalimu itakupa uhuru kwa sababu kiwanja kiko standard kutengeneza mbinu yako, kutumia wachezaji wote unaoweza kuwatumia katika hiyo mechi. Kwa huku bara kuna manunguniko hayo kwamba kuna wachezaji fulani wana step up kwenye mechi za Estadio de Mkapa kwa sababu kiwanja kiko standard. Kwa Amani kiwanja kiko standard sana
Najaribu pia kuangalia timu mwaliko ambazo zinatakiwa kwenda kule kucheza wakiwa kama wageni. Gharama itakuwa kubwa sana Wilson, ya Zanzibar, kuwasafirisha vijana wao kwenda Zanzibar kuliko uwezekano wa kuwasafirisha hapa hapa katika Tanzania bara,
Gharama?
ndani ya Tanzania bara.
ndani ya Tanzania bara.
Yani let's say kwa mfano gharama za kutoka Kigoma mpaka Lindi kwa mfano inaweza kuwa nyingi zaidi kuliko kutoka Kigoma mpaka Zanzibar.
Ndio, kwa sababu unatoka Kigoma unakuja Dar es Salaam, unapanda boti unaenda Zanzibar. Gharama mara mbili.
No, lakini ni issue ya kujiandaa. Yaani kwenye issue ya gharama kuna nafikiri tutoke kwa sababu bado timu zinao uwezo wa kusafiri.
Kwa hiyo kama tukio sasa wanatakiwa wapewe taarifa mapema kwamba mechi yetu fulani na fulani tutaenda kuchezea visiwani Zanzibar.
Yes. Yeah.